Nimepanda bajaji juzi hapa, nikawa namhubiria mtu mmoja kwenye bajaji, nikamwambia wewe, nikwambia kitu, mimi na vitu vingi sana vya kukueleza, lakini ondoka na hili, okoka haraka, kwa sababu alikuwa hajui kampakia nani. Halo?
Amen.
Kuna watu huko wanafundisha uchumi, wanafundisha nini, wanafundisha nini. Nisikilize, mimi ni mbaya nasibu kufundisha vitu fanya kwa yani ile utaratibu mzuri, yani kupanga vitu vizuri, mimi ni mbaya sana huko. Kwa maana kama hiyo wanaposema kuna mambo ya kulisi hayo, babu yangu mzaa mama mwalimu, alafu watoto wake wengi walimu walimu, au sio? Maprofesa, alafu ma lecturer huko kwa upande wa mama huku, ukienda huku tena baba sijui mwenyewe kwanza naye waga anafundisha vitu hivi, umeelewa? Sasa hata alikuja kuwa mambo yani hata wakati mshenzi nafundisha watu ushenzi, kwao ni mwalimu yani. Kwa hiyo kuna vitu vingine nikawa nilivyojifunza huku duniani na uwezo wa kufundisha vitu. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu kinaitwa Think and Grow Rich. Hapo na yani nataka ni umaskini, nataka niukatae. Nataka niukatae umaskini. Nikawa na rafiki yangu mmoja kama Mchina hivi. Nilikuwa nani lake nimemsahau yule jamaa. Akawa yeye naye analetea vitabu tu, vitabu tu, vitabu. Tukawa tunataka kuwa matajiri. Sasa mbona inawezekana? Tukawa tunasoma vitabu vingi. Siku nikawa nimekaa na mzee wangu, nikawa naongea naye, akaniambia hivi. Akaniangalia, nikawa natoa hizo notes ambazo ninazo. Kwa wakati ule yeye hekima zake pia zilikuwa bado nyingi. Akaniambia, mwanangu, nafikiri mimi nitaka kuwa tajiri, nashindwa. Akaniambia mimi nitaka kuwa tajiri. Au nikwambie ufanyaje hapa, nikupe tu karatasi jeupe na nini na nini ufanye fanye. Unakuwa tajiri hata kesho. Mimi nina wanangu, akaanza kuwataja hao wanawake ambao wamefanyaje? Akasema usione tu nimekaa hapa. Kuwa tajiri ni rahisi. Lakini dunia inawaambia watu kuwa tajiri ni nini? Ni ngumu. Lakini yule mzee akaniambia kuwa tajiri ni rahisi na mbinu anazifahamu. Ila bahati nzuri yeye alikuwa pia anaamini katika